Kazi yetu katika majira haya ambayo Bwana ametuitia ni kurudisha kanisa kwenye nafasi yake. Sio ile nafasi ambayo Konstantino na watawala kina Nero waliliweka kanisa. Si, wale wengi kina Konstantino hawakuwa wanasimamia kanisa, walikuwa wanaeneza dini. Na ndio maana dini ni mchawi. Dini haijawahi kumwacha mtu salama. Kwa utaona hizo movement zote zinazotokea kutokea kwa Konstantini na kuendelea, walikuwa wanaeneza dini. Kuna madhehebu mpaka kusimama yamemwaga damu nyingi sana. Sijui kama unanielewa ninachokisema. Yaani mpaka hata wewe unaitwa leo Mpentekoste sijui nini nini, kuna watu wamemwaga damu kwa ajili ya Upentekoste. Mungu hakutaka hivyo, kwa sababu yuko mmoja aliyekuwa ametolewa mara moja na damu yake inatosha kabisa. Ila dini inataka watu wamwage damu, ila Kristo alimwaga damu kwa ajili ya wote. Kwa hiyo hatuko hapa kueneza dini, na ukija na mitazamo ya kidini hapa sio kwako, umemiss. Ukija na mitazamo ya kidini umepotea. Ila ukitaka kumuona Kristo, karibu sana, sababu hiyo ndio ajenda yetu tulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika wakati ambao shetani anacheza na fahamu za watu na atakuvuruga ili usijue unakotaka kwenda. Na hivyo tuko na watu wako wanatangatanga, hawaelewi wafanye nini, washike lipi. Na huo ndio mpango na ndio maana ya kazi ya shetani. Anasema mwivi haji, anaharibu. Kazi yake ni kuharibu. Unafikiri anaharibu ndoa yako? No, haharibu ndoa yako, anaharibu ufahamu wako. Watu wengi wamevurugwa, hawajielewi waende mbele au warudi nyuma au wabaki kati. Kwa hiyo wako wanatafuta ni wapi watasikia kitu ambacho kinawagusa mioyo yao. Watasikia vitu wanavyopendaga. Na katika generation hii tulionayo, sio wakati wa kusikiliza vitu ambavyo sisi tunavipenda. Ni wakati wa kusikiliza vitu ambavyo Mungu anataka tuvisikie. Na ni vitu gani ambavyo Mungu anataka kuvisikia? Kristo. Kwa sababu siri ya Mungu ni Kristo. Uungu wote, utimilifu, the perfection of good Godhead, utimilifu wa uungu wote unapatikana kwa mmoja anayeitwa Kristo. Kwa hiyo wale ambao wako wanatamani tuseme yale wanaoyapenda, basi watajikuta wamepoteza network. Kuna mtu ananielewa ninachokisema hapa? Watajikuta wamefanya nini? Wamepoteza network. Kwa sababu gani? Sisi ajenda yetu ni moja, ni Kristo. Haleluya. Hebu tuweke waraka wa kwanza wa Petro, twende katika neno la Mungu, sura ya pili, kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 11. Tumeimba huo wimbo. Nataka leo tujifunze. Haleluya. Hebu tusome kwa sauti wote, 1 2 3. Neno lako Bwana likalete ufunguo, likaondoshe kila giza katikati ya fahamu zetu, likatutoe kwenye vifungo, likaturudishe panapo nafasi, tukawe wale watu ambao Mungu umewakusudia. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Bali ninyi ni uzao mteule. Moja. Sasa kama unaandika andika. Uzao mteule, chosen generation. You are a chosen generation. Ndio tulikuwa tunaimba. We are the chosen generation. Uzao mteule. Lakini andika namba 2, ukuhani wa kifalme. Alafu andika namba 3, taifa takatifu. Alafu namba 4, milki ya Mungu. Tukitoka hapa utakuwa umejijua wewe ni nani. Kuanzia sasa mtu asikubabaishi. Okay? Sasa leo nitakufundisha. Hayo ni mambo manne umeandika, si ni sawa? Si ni sawa? Katika hayo mambo manne utakula shule leo. Ili ujue tunaposema wewe ni uzao mteule tunamaanisha nini. Unajua kuna wengine hawaelewi. Tunaposema ni uzao mteule maana yake nini? Haya. Tuingie darasani. Amen. Sasa mimi nitaenda kusema sifa za uzao mteule, alafu wewe utakuwa unajijua uko wapi. Sifa za uzao mteule. Ile ya kwanza andika moja, alafu sasa ndo tunashuka. Tunaanza kutiririka. Na hizi zote nne tutazielezea kwa msaada wa Bwana. Neno mteule ama chosen ni neno la Kigiriki linaloitwa eklektos. Eklektos. Eklektos maana yake ni kuchaguliwa kutoka kwenye kundi la wengi kwa sababu ya upendeleo wa aliyekuchagua. Yaani yule aliyekuchagua, aliyekuteua, sawa? Haukuwa wewe peke yako. Tunaposema umeteuliwa manake kuna wengine, si ni sawa? Haukuwa wewe peke yako, ila huyu aliyekuteua amekuteua kutoka miongoni mwa wengi kwa sababu ya sababu zake na kwa sababu ya upendeleo wake kwako. Na inawezekana kabisa una sifa zinazofanana na hao wengine ambao hawakuteuliwa. Tuko sawa? Inawezekana una vigezo kama hao wengine ambao hawakuteuliwa, lakini sasa wewe kwa sababu ya sababu zake aliyekuteua amekupendelea wewe akakuchukua. Na unapokuwa umependelewa hivyo, haimaanishi wewe ndio unafaa kuliko wale wengine. No. Inamaanisha kwamba kuna kazi maalum ambayo Mungu anataka uifanye, au yule aliyekuteua anataka uifanye kwa ajili ya hao ambao hawakuteuliwa. Are we together? Ha? Na kufafanulia. We are the chosen. Kwa sababu kuna wengine wakishaanza kujisikia wamechaguliwa. Wewe, sisi ndio tumechaguliwa na Mungu. Umechaguliwa ili kufanya nini? Umeteuliwa na Mungu kufanya nini? Uteuzi wowote unataka usimame kwenye nafasi ya uteuzi ule moja, lakini kuna assignment, kuna kazi ambayo unatakiwa uifanye kwa wale ambao hawakuteuliwa kama wewe. Ndiposa utaona Mungu anamwahidi Ibrahimu kwamba atambariki. Amemteua Ibrahimu katikati ya wengi ambariki, lakini zile baraka si kwa ajili yake. Anasema na mataifa yote yaliyokuzunguka yataitwa waliobarikiwa kwa sababu ya baraka ambayo mimi ninakubariki. Kuna mtu ananielewa? Kwa nataka uondoke na irai hii muhimu, pointi muhimu ya kwamba uchaguzi ama uteuzi wa kimungu kwa sababu umependelewa ni kwa sababu ya kazi ambayo Mungu anataka uifanye. Na kama hauna kazi, hauna sababu ya kuteuliwa. Kwa usikae hapa kama mtu anayejisikia, anayejitutumua, nimeteuliwa na Bwana. Manake tunaweza tukaanza kuzungumzia habari ya kuwa umechaguliwa na Bwana, nikakusifia wewe. Mimi nataka uione kazi. Kila uteuzi una kazi. Sasa anasema ninyi ni uzao mteule. Yaani ni aina ya kizazi ambacho tumeteuliwa.
Katikati ya vizazi vingi Bwana ametuteua sisi. Kuna makusudi. Pale mbele atasema mpate kuzitangaza fadhili za. Unaona assignment? Yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Wow. Kuna kazi. Haishi tu kuwa chosen generation and living the life of favor. Sawa, unaishi maisha ya upendeleo, umependelewa, lakini upendeleo una kazi. Na tena kiwango cha upendeleo unaopewa ndio kiwango cha majukumu unayopewa. Sijui kama naeleweka hapa. Rais anapoteua wakuu wa mikoa, wako Watanzania wengi, lakini wale wateule wachache walioteuliwa kuwakilisha wengine wote wana majukumu mazito kuliko wale ambao hawajateuliwa. Kwa taarifa yako, unadhani mkuu wa mkoa analala kama wewe? Hawezi kulala masaa kama ya kwako. Unadhani anakula kama wewe? Unadhani mkuu wa mkoa anaweza kumkuta anaendesha bodaboda kama huyu anaendesha bodaboda? Haiwezekani. Kwa sababu ya uteuzi. Unampa vikwazo, unampa limitation, unampa vizuizi, unampa mazingira ambayo ni lazima akubaliane kuendana nayo kwa sababu ya uteuzi aliyoteuliwa. Kwa hata kula kila kitu, hata lala kila mahali. Hata kama ni ndugu yako umemkaribisha nyumbani, kuna watu watamwambia twende, kuna mahali tumekuandalia ukalale. Kwa nini? Uteuzi. Sijui naongea na watu walioteuliwa mchana wa leo. Sijui kama naongea na watu walioteuliwa mchana wa leo. Na hapa ndipo kanisa lilipoteza ufunguo wa hili neno, kwa sababu walidhani ni watu walioteuliwa waje wakae, wale burudani, warukeruke, waseme mbinguni kuna mkate, waseme mbinguni kuna blue band, waseme mbinguni kuna mishikaki, alafu warukeruke, waimbe, waseme kuna nyama choma, wafurahie, alafu wafe, alafu waende mbinguni. Hakuna. Kuna kazi, assignment. There is an assignment. Kwa sababu favor iko juu yako. Kibali kinapokuwa juu yako hakipo kwa ajili ya kukutetea tetea tu. No, kibali kipo juu yako kwa sababu ya kazi uliyopewa. Nimesikia watu wanasema muombe Mungu akupe kibali. Mungu usimuombe kibali. Mwambie uelewe kazi uliyopewa, kwa sababu kila kazi ambayo umepewa ndani yake kuna kibali. There is favor. Sijui kama naongea na watu mchana wa leo. Nimekuja tofauti leo. Sijui kama naongea na watu mchana wa leo. Sema amina kama unanielewa. Katika kila uteuzi kuna assignment. Leo yaondoke yale mafundisho ya kukufanya wewe ni mtu wa kula bata. Huku hatuna watu wanaokula bata, na ndio maana hatutegemei uwe unakuja hapa kuomba nyumba, kuomba gari, kuomba sijui cheo, kuomba mke. Hayo ni mambo ya kitoto, kwa sababu favor iliyoko juu yako si kwa ajili ya wewe kupata mke. Ni kwa ajili ya wewe kutangaza fadhili za yeye aliyekuita utoke gizani akakuweka kwenye nuru yake ya ajabu. Hiyo ndio kazi. Kama unahitaji favor, mwambie Bwana nahitaji favor nikakutangaze. Na kwa taarifa yako, the moment unakwenda kumtangaza hakuna favor tena unayohitaji, manake tayari ndio umeshakwenda. Tayari favor inaenda na wewe. Sijui kama naongea na watu hapa. Kwa nini watu wanaomba favor makazini? Kwa nini watu wanaomba kibali kwa ajili ya ndoa zao? Ni kwa sababu ndani ya hizo kazi hawawezi kumtangaza. Lakini wale wanaomtangaza hawahitaji kuomba favor, maana kipindi kile tu unatoa tangazo, wakati ule tu unamtangaza, kibali kinaambatana na wewe. Kibali kinaambatana na wewe. Sijui naongea na watu wanaotaka kibali kiambatane na wao mchana wa leo. Kibali kitaambatana na wewe kwa Sababu umejua nafasi ya uteuzi wako.